Kabisa. Wakati huo yeye akiwa ameishia hapo tu shule ya msingi, na wewe ukiwa umesoma, lakini bado unapambana ili kuweza kupata riziki tu angalau basi mkono uweze kwenda kinywani. Lakini huyu jamaa wako ambaye hajasoma, yeye amekuwa na maisha mazuri kuzidi wewe, hali ambayo ilikuwa ikikutia machungu, ukitamani maisha ambayo alikuwa akiishi rafiki yako. Ikawaje baada ya hapo? Ni siku ya kwanza kabisa umefika nyumbani kwake,
Mke wake alinipokea, mke wake alivyonipokea pale kweli nilikuwa nimeingia mpaka ndani kwa sababu alinikaribisha. Pia baadaye kwa sababu nilimsikia yeye ni Msukuma na mimi pia nikamwambia pale Msukuma, akasema kumbe ni wa kwetu kabisa, ni kakaangu. Basi karibu. Kwa hiyo nilikuwa nimeingia mpaka ndani. Nilipoingia ndani akawa amempigia mume wake simu.
lakini umezaliwa Tarime, lakini kabila ni Msukuma, ilikuwaje hapo?
Wazazi wangu mimi ni Wasukuma kama nilivyosema mwanzo, sio Wakurya, hawakuwa Wakurya.
Sio Wakuria.
Sema walihamia Tarime miaka hiyo kikazi. Mama yangu yeye alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni ya ujenzi kama nilivyosema, na baba yangu yeye kuna kampuni moja alikuwa anafanya kazi, ilikuwa ni organization moja hivi ambayo sikumbuki kwa sababu kipindi kile nilikuwa bado mdogo, nilikuwa sijui ya
Naam, sasa umefika pale ukamweleza huyu ambaye sasa ni shemeji yako, kwa maana ya mkewe rafiki yako, kwamba wewe ni Msukuma na jamaa naye ni Msukuma.
mimi ni jamaa, yeye mumewe huyo jamaa yangu huyo rafiki yangu yeye alikuwa ni Mkurya. Lakini huyo mwanamke aliyemuoa yeye alikuwa ni Msukuma. Na alikuwa ni mwanamke mzuri tu. Mimi kiukweli, ndugu mtangazaji, nikabaki najiuliza sana maswali. Sasa huyu jamaa ambaye mimi kidarasani nilikuwa namzidi kimuonekano, ukitaka kuangalia kipindi kile wazazi wangu alikuwa na hela, navaa vizuri na uniform nzuri, darasani nakuwa na akili, yeye nilikuwa namzidi tu, alikuwa mkorofi korofi. Leo kaoa mwanamke mzuri hivi, ana gari nzuri, ana nyumba nzuri. Mimi nimekwama wapi? Yaani mimi kinachonikwamisha ni nini? Na nimesoma kumzidi yeye. Basi nilikuwa najiuliza sana maswali. Kwa hivyo baada ya kuwa tumezungumza na huyo shemeji sasa, kwa wakati huo sikutaka kumuita shemeji. Yeye baadaye tu alivyosema, kumbe ni ndugu yangu kabisa, basi karibu. Kwa hiyo nilikuwa nimeingia ndani, sikutaka kuwa na kiherehere cha kumuita shemeji kabla jamaa hajanitambulisha. Kwa hiyo nilivyoingia ndani baadaye akamwambia yule binti sasa, akamwambia mtengee mgeni chakula. Kwa yule binti akawa ametenga pale chakula, nikapiga chakula vizuri tu. Kwa hivyo baadaye yule dada akampigia mume wake simu sasa, ambao ni huyo jamaa wangu. Akamwambia, akamueleza tu kwamba mimi nimefika hapo ni hivi na hivi. Sasa kwa sababu jamaa alikuwa anaelewa kwamba nafika naenda, jamaa hakuwa na shida sana. Kwa hiyo akamwambia mpe simu niongee naye. Kwa hiyo yule dada akawa amenipa simu, nikaongea na jamaa, akaniambia ndugu yangu usijali kabisa, mimi nimetoka, kuna kazi moja niko kazini kwangu huku. Kwa hiyo nisubiri tu, mimi nitakuja tu baadaye, tutaendelea na kama kawaida. Kujisikie huru kabisa ndugu yangu, hapo ni kwako. Yaani usijali chochote kabisa, ni wewe jisikie huru. Basi nilikuwa kwa sababu tulipomaliza kuongea na jamaa, yule dada akawa amechukua ile simu yake akawa ameenda chumbani sasa, huko chumbani kwake. Kwa mimi nikaendelea kukaa pale sebuleni kwa sababu pia nilifika mida imeenda, ilikuwa mida kama ya saa 10 kuelekea saa 11 jioni hiyo.
Jioni.
Kwa hiyo nimekaa pale sebuleni naangalia zangu TV, baadaye ilipofika jioni nikaanza kusikia honi inapiga huko nje ya geti. Nikajua tu pengine anaweza kawa jamaa. Kweli baadaye jamaa akawa amefunguliwa geti, gari ilikuwa imeingia mpaka ndani. Baadaye jamaa akawa amekuja pale ndani, tumeongea naye vizuri na nini. Jamaa ndo akaanza sasa kunitambulisha, akaniambia bana, huyu uliyemkuta hapa ni shemeji yako. Akaanza sasa anamtambulisha na mke wake pale kwamba huyu hapa ni rafiki yangu tuliwahi kusoma naye. Akamueleza eleza tu pale kwamba hata namna tulivyokutana pale Mwanza mpaka tukashangaana na nini. Yule dada akanifurahia pale akasema, basi sasa karibu sana shemeji, karibu ndio tuko hapa. Kwa hiyo jamaa baadaye nikasikia jamaa anamuuliza mke wake, watoto wamelala? Unaona, kwa hiyo ndo nikajua ndo wale jamaa walioniambia kwamba ana watoto wake. Mkeo akamwambia wamelala watoto kutoka shule wamelala. Unaona. Sasa mimi labda walilala kwa sababu mimi nimefika pale hiyo mida saa 10 11 walikuwa chumbani. Na maana muda wote inaonekana walikuwa bado wamelala. Basi stories zilikuwa zimeendelea pale kawaida. Kiukweli nyumba ilichangamka ile baada ya jamaa kuwa amekuja, kwa sababu ilifunguliwa redio pale na nini, redio za kisasa. Jamaa baadaye kama kawaida yake yule jamaa alikuwa ni mnywaji. Sasa sikujua kama mke wake naye ni mnywaji, kumbe naye alikuwa mnywaji. Wakawa wamefungua pale vinywaji kwenye nini, kwenye wakawa wanakunywa pale. Jamaa akaniuliza lile lile swali. See, hivi kumbe haya mambo upige mzee wangu nyo upige. Tulikuwa tunataniana sana jamaa, tunacheka, tunakumbushana stories za zamani za shule na nini. Nikamwambia mzee mimi sipige haya mambo. Kwa hiyo nikanywa zangu tu soda. Hata yule shemeji pia akanishangaa kwamba ni vijana wachache wa rika langu ambao hawanywi pombe.
Nikamwambia mimi sinywi, sijawahi kunywa na siwezi kunywa kwa sababu yani sijawahi hata kujaribu. Basi tukaendelea pale. Ilipofika usiku, jamaa usiku mida kama saa 2 saa 3, jamaa akaniambia haina shida ndugu yangu, wewe nani tu, haina shida, kesho nitakutoa tu hapa, tutaenda kule kazini kwangu, utaona, utaangalia kama itafaa, basi utaanza kujifunza kazi na wewe kidogo anze kufanya na uanze kuingiza pesa. Nikamwambia sasa utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu. Kumbuka ndugu mtangazaji, hapo nilikuwa nimebeba kirasketi changu mgongoni kama kibegi tu kidogo, nimeweka vile vinguo vyangu tu viwili vile. Ya, kwa hiyo nilikuwa kama kuna vijinsi viwili na kisweta changu na kishati nimevaa na makobazi yangu chini. Sikuwa na nguo tofauti na hizo. Kikweli nilikuwa nimepigika, sio mchezo, kwa sababu mpaka natoka shule, natoka na maliza zangu shule na kuja, hali haikuwa nzuri, na ukizingatia mama wangu pia na nini hakuwa na hali fulani nzuri. Kwa hivyo maisha kiukweli hayakuwa mazuri. Basi tukatoka hiyo siku, mke wake sasa akawa amemwambia yule binti sasa kwamba jamaa alimwambia mke wake, akamwambia mke wake nenda muandalie nani shemeji yako chumba cha kulala. Yule binti yule mke wake sasa akamwambia yule binti,
Huyu msichana wa kazi
akamwambia, na alikuwa ni mdogo wake, akamwambia kamwandalia mgeni chumba cha kulala. Yule binti akasema tayari nishaandaa. Basi mimi usiku sikutaka sana kukaa pale, kwa hiyo nikawa imebidi tulipopiga maliza piga sana story na jamaa, ikabidi sasa nirudi zangu niende zangu chumbani kulala. Kwa hiyo nilipofika, kwa sababu kile chumba kilikuwa ni chumba ambacho kina bafu na choo ndani, ikabidi kwanza nikaoge ili mwili wangu uwe vizuri, kwa sababu nilikuwa nimechoka. Basi nikalala pale. Asubuhi kweli tuliamka, jamaa tukasalimia pale, nikamsalimia na shemeji. Asubuhi nilikuwa nimetoka sasa. Jamaa akaniambia uko vizuri? Nikamwambia niko vizuri brother. Akaniambia basi twende. Kweli tulikuwa tumetoka pale, jamaa nikapanda kwenye gari yake, tulikuwa sasa tunaondoka. Tumepiga mwendo sana, piga mwendo, piga mwendo, piga mwendo kuja sasa Geita. Tunatoka huko Katoro kuja Geita. Tulipofika Geita pale, Geita mjini hiyo, jamaa akaniambia hebu akapaki gari. Akaniambia hebu nisubiri. Ni kuna duka moja nilimuona anaingia duka la vifaa vya ujenzi. Ya. Sasa alivyoingia mle amekaa kama dakika 10 baadaye akarudi. Akaniambia nilikuwa nimeenda dukani kwangu hapo bwana, unajua pia ni duka langu. Nikamwambia ah. Akaniambia duka langu hilo. Kwa hiyo mara nyingi ndio kama nikitoka huko kazini kwangu nashindia hapa dukani naangalia angalia.
ndio akazidi kukupa machungu sasa.
Jamaa haja akazidi kunipa machungu ya nilikuwa najiuliza sasa hii. Yaani kimoyo moyo brother, ni ndugu mtangazaji, nilikuwa na yani na machungu kama kijana. Ukiangalia sasa nimeshakuwa mtu mzima, alafu sina kitu.
Unajua jamaa imekuwaje wakati hajasoma?
Jamaa hajasoma afu ana maisha mazuri. Yani kikweli nilikuwa naumia, yani mpaka nalaani, yani mpaka nilalaani yani.
Kwa nini umesoma?
Kwa nini nimesoma? Ni kwa nini nimekuwa hivi maskini yani?
Yaani umepoteza muda shule, sio?
Na ndio nilikuwa nalaumu hicho, kwa nini nimepoteza muda yani? Kama ndio ningekuwa naelewa hivi, bora hata mapema ningekuwa nishakimbia nikaenda kutafuta kazi. Yule jamaa alikuwa ni rika langu kabisa, na tena hata nilikuwa namzidi, lakini alikuwa na maisha mazuri. Na kilichoniuma zaidi ni ile nyumba ilikuwa ni bonge la nyumba, nyumba nzuri, ana mke mzuri. Sasa nikasema hii hali mimi nitakuja kuifikia kweli? Basi nikawa najipa moyo, nikasema kweli ngoja tuende huko anaponipeleka, ni nataka nikafanye kazi mpaka wanishangae. Yaani nikapige kazi mpaka waniwakuta hapo waseme kweli na usongo wa kazi. Kweli jamaa tulivyotoka hapo mjini alivyoniambia na duka lake, nikashangaa sana na nini, tukatoka sasa. Jamaa akapanda gari, tukaendesha gari, tukatoka, tukawa tunaelekea kama tunakuja tena Mwanza. Kufika mbele kabisa tumeuacha mji wa Geita, aliingia kushoto. Alivyoingia kushoto, tukaanza sasa kula barabara ya vumbi. Piga barabara ya vumbi, tumekula barabara ya vumbi, vumbi, vumbi kama dakika 45 hivi. Tukafika sasa kwenye hiyo sehemu ambayo anasema yeye ni anamiliki yeye. Ni sehemu moja hivi ndugu mtangazaji, kwanza ilikuwa ni eneo kubwa. Alafu nikakuta vimewekwa vifusi. Vifusi vimepanda juu kweli, yani vifusi kweli kweli. Alafu nikakuta pia kuna wafanyakazi wengi wako pale. Tulifika pale jamaa akawa ameshuka kwenye gari akaniambia njoo nikutembeze uone. Akaniambia bwana, hili ni eneo langu. Akaanza sasa kuniambia, ndugu mtangazaji, mimi zamani au kabla ya hapo nilikuwa sijawahi kuona kitu kinachoitwa dhahabu, nilikuwa sijawahi kujua kitu kinachoitwa marudio, wala process zote za kufanya ule mchanga ukatoa dhahabu nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilijua pale. Kwa hivyo jamaa akanitembeza, ananionyesha eneo lake namna lilivyokuwa kubwa na limiliki mchanga ule. Nikamwambia na huo, akaniambia huu mchanga Ni yale marudio ya dhahabu ambayo dhahabu wameshachimba huko. Sasa sisi ndio tunaenda kununua haya mamichanga, tunakuja tunayaozesha, baadaye anatoa dhahabu. Nikamwambia yalikuwa mavifusi kweli brother. Basi jamaa akaanza kunitembeza pale, ananionyesha eneo la utawala pale. Nikasema akanipeleka kwa jamaa fulani. Wale jamaa walikuwa wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Bonge, tulikuwa tunamuita Bonge, sikuwahi kujua jina lake, lakini tulikuwa tunamuita Bonge. Mwingine sikumfahamu, lakini mimi tulizoeana sana na huyo Bonge kwa sababu tulikuwa ndo akaniambia bana, huyu ni ndugu yangu, kwa hiyo nadhani mtakuwa naye tu hapa na nini, kwa hiyo mtajaribuni kumfundisha fundisha kazi za hapa na pale ili aelewe. Kama akielewa kwa vipesi basi atafanya na atakuwa analipwa, unaona. Nikamshukuru sana jamani, nikasema basi hata kama kanizidi, kama kweli Mungu kapanga mimi niwe tajiri, nitakuwa tu tajiri, haitazuia kitu, unaona. Kweli jamaa baada ya kuwa amenionyesha onyesha miliki ya eneo lake lile na wale jamaa wote, nilikuwa nimewaona pale jamaa anapiga kazi, walikuwa wamepauka pauka kwa sababu ya lile vumbi la pale na nini. Tulivyomaliza tu pale jamaa akaniambia basi turudi ili kama kesho ili uje uanze kazi. Leo si umeonaona? Nikamwambia ni na wewe turudi tu kesho, sasa utakuja kukufundisha fundisha na mimi utaelewa tu ndugu yangu. Kwani usielewe kama walielewa? Nikasema basi sawa. Tukarudi mpaka pale Geita. Tulipofika Geita mjini, tuliingia kwenye kampuni moja hivi ya simu, sitaki nitaje. Kipindi alikuwa anatoa simu za promotion. Basi jamaa akaingia pale bana, akaninunulia kisimu kile cha promotion. Ndio mara yangu ya kwanza mimi kushika simu ya mkononi ya mimi kama mimi. Jamaa akanunulia kisimu kidogo tu cheusi kizuri, kizuri tu, nilikishukuru, nilimpenda. Nikamshukuru sana jamaa, akaniambia usijali, wewe ndugu yangu bana. Tukaenda kwa dada mmoja hapo, alikuwa anasajili line ya kampuni hiyo ya simu, wakanisajilia line, wakaniingizia kwenye hiyo simu. Basi simu ikawa hewani na inafanya kazi kama kawaida. Nilifurahi sana. Tukatoka hapo sasa, tukaenda kwenye duka moja hivyo walikuwa wanauza nguo. Jamaa nakumbuka alinunulia jinsi mbili, akanunulia na mashati mawili, akanichukulia na foengo chini. Sasa kipindi hicho navaa foengo mzee, navaa na ile jinsi, uniambii kitu yani. Nilikuwa mimi ndio mimi yani. Nilifurahi sana yani jamaa, yani nilimuona kama vile sijui ni mtu wa aina gani yani.
Ni fasta tu muonekano ukabadilika.
Sasa tumuonekano ukabadilika yani. Basi nishaanza kupata imani ya maisha, nikafurahi kweli.
Anza kupata imani ya maisha.
Yani nikasema na mimi sasa kama jamaa anakamata hivi hela, basi na mimi nitaanza kuzikamata tu. Kweli tukatoka hapo, tukawa tumerudi nyumbani siku hiyo pale nililala. Namshukuru Mungu, asubuhi kama kawaida nilikuwa nimeamka. Nikabidi pale sasa siku nikamwaga mke wake, nikamwambia shemu, ngoja nikapambane na maisha. Kaniambia shemu, kapambane, wewe kapambane tu, unaona ni maisha tu, naamini utafanikiwa. Yule shemu akanipanipa tu moyo pale, alinitia moyo. Nikamwambia shemu, haina shida. Basi nikachukua vile viungo vyangu nilivyokuwa navyo kutoka Mwanza, nikachukua na zile jamaa alizoninunulia, nikaziweka kwenye ile begi kilasket kile, nikawa nimefunga na kisimu changu jamaa alichoninunulia pale dukani. Akawa sasa amenipeleka jamaa kule kwenye lile eneo. Tukawa tumerudi kwenye lile eneo kule.
Kwenye hapo wanapochekecha michanga hapo kwenye dhahabu.
Hapo anapochekecha michanga kwenye dhahabu. Tulipofika hapo kwenye dhahabu, jamaa yeye bana akawa amemwambia sasa ule Bonge na wale watu wengine pale kwamba jitahidini kuwa na huyu jamaa, muangalieni, mfundisheni kazi. Nitakuwa nakuja hapa na nini kumcheki nyie, kaeni naye. Wale jamaa walikuwa na iana, nashukuru wale jamaa kule walikuwa na roho nzuri, wana ushirikiano. Ya japo wanavyosikiaga kwamba watu wa migodini pia wanakuwa na roho fulani za, lakini wale jamaa walikuwa na roho nzuri sana sana. Walitokea sana kunipenda, kama huyo Bonge alitokea sana kunipenda. Basi jamaa akawa ameondoka pale, mimi nikabaki na wale jamaa. Sasa siku hiyo nakumbuka ilipofika mchana, kwa sababu tulifika simida asubuhi. Nilikuwa najifunza, yule Bonge akawa ananichukua ananionyesha kwamba bana, haya ni mashimo, udongo tunapochukua tunaweka kwenye mashimo haya, kuna dawa tunaziweka, tunafanya kama vile kuchenjua, tunaita kuozesha. Akanionyesha process zote zinavyofanyika mpaka dhahabu inatoka. Kweli nilikuwa na taratibu naelewa. Sasa ilipofika wale jamaa bana walikuwa wanakula mara moja kwa siku. Ilipofika mida ya saa 10 hivi, jamaa fulani hivi, jamaa mmoja hivi akaanza kusema, "Ase, kimetayari huko." Kuna ishara zao kwa wanafanyiana, chakula kikiiva wanaenda kule. Sasa huyu Bonge yeye nilimkuta na jamaa fulani, wao kama walikuwa ni watu ambao ndo wameachiwa, yani wao waangalizi wa pale. Lakini kuna vibarua pia niliwakuta pale, walikuwa wengi vibarua, unaona. Sasa muda wa kula, Bonge jamaa akaniambia, tuanze tukule ukale, kwa sababu mzee kipita hii kipita hapa huwezi kula, yani ni kama magereza. Kula tu mlo mmoja mpaka tena kesho yake muda kama Kama huu. Muda wote unakuwa ni kazi tu, watu wako busy na kazi. Hakuna mtu kwa hata kupika, mara nyingi ni watu tu wanaliundisha hapo wanapika na nini. Kwa hiyo tunaweza tukale. Ndugu mtangazaji, mimi nilipofika pale, japo hali yetu nyumbani sawa ilikuwa mbaya, lakini nilikuta wale jamaa wamepika dagaa zina mchuzi. Kwanza vichwa hawajakata vichwa. Na mimi nishazoea dagaa mnakula ni wale wa kukata vichwa. Ndio wamewachemsha, afu dagaa wenyewe yani wapo hapo tu wamepikwa pikwa tu, yani mchuzi wa kutosha, afu dagaa wenyewe hawakuwa wengi. Sasa nikasema hii hali mchuzi sufuria imejaa dagaa 200.
Yaani mchuzi sufuria imejaa. Dagaa 200.
Nikasema sasa hii hali ni jamaa sasa nikawaza nikasema hata nisipokula nitakula nini? Kwa sababu hata pia sina hela ya kutosha. Kutoka hapo mpaka labda useme uende huko kwenye magenge ni umbali mrefu. Nikasema ngoja nile tu, kwani hawa wanakula mbona wanaishi? Basi kweli siku nikala pale kishida shida sana, lakini sikupenda ule ugali na namna walivyokuwa mpike zile dagaa. Naona kama mateso. Lakini ndugu mtangazaji, nilipokaa nilizoea, na nilipozoea ilikuwa nashuka vizuri tu, hakukuwa na shida ya. Kwa tumekaa pale nafanya kazi, najifunza ile kazi pale na nini, na ndo nikaanza kujua sasa namna dhahabu inavyoshikanishwa, inavyotoka dhahabu, namna ule udongo unavyoozeshwa, yale mashimo ya kijaa tunapakua, yani process zote nilikuwa nimeelewa pale. Sasa nakumbuka siku moja kuna jamaa, ukimwondoa ule bonge, kuna jamaa mmoja alikuwa kibarua mwenzangu. Kabla ya hapo nakumbuka mshahara wa kwanza, kwa sababu ule bonge alichoniambia kabla ya hapo, aliniambia kwamba kwanza nimuulize tunalipwaje. Ile bonge akaniambia bana, hapa sisi tunavyolipwa, wanavyolipa nyinyi vibarua tofauti na sisi tumeajiriwa, ila nyinyi vibarua mnalipwa pale ambapo dhahabu itakuwa imepatikana, na sisi tumeajiriwa tunalipwa kila mwezi. Kwa hiyo hata kama kwa mwezi dhahabu isipotoka mlipwi. Lakini ndio hivyo watu wanakomaa. Akaniambia bana, usivunjike moyo. Nakumbuka ndugu mtangazaji, kweli tulipofika bahati ilikuwa nzuri, dhahabu zilikuwa zinapatikana. Nakumbuka pesa ya kwanza kulipwa nililipwa 180,000. Ndio ilikuwa pesa yangu ya kwanza kabisa kushika kubwa huo mwaka 2012.
120,000.
180,000.
180,000.
Ndio.
Ndio kiasi kikubwa wewe kukishika kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza kabisa huo mwaka 2012. Tofauti na hapo kule shuleni nilikuwa nakamata tu pesa ndogo za kawaida. Kule shuleni kuna pesa ambayo ninakumbuka nilipoga ambayo ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni 60,000. Kwa hiyo sikuwahi kukamata kiasi kikubwa hicho kama mimi sasa kijana ambaye nimeamua kujitegemea kimaisha nalipwa mshahara, ilikuwa ni hiyo 180,000 kwa mara ya kwanza kabisa.
Na huyu jamaa wako ambaye mmesoma naye, yeye hakuendelea, wewe ukaendelea na akakuajiri kama kibarua.
Na kaniajiri kama kibarua.
Naam.
Yaani ilikuwa ni hali inatisha, nilikuwa napata machungu. Na kwa sababu sasa ndio pesa ya kwanza niliyoipata, nikasema hapa kuna pesa. Hapa ipo. Nikasema
Na kwa hapo ulishakaa muda gani kupata kiasi hicho cha 180,000?
sasa nimekaa ni kama mwezi nimeipata hiyo.
Unaipata hiyo?
Yaani mwezi wa kwanza tu baada ya kuwa tumefanya fanya ile shughuli pale, dhahabu ilikuwa imepatikana, wamepata dhahabu, nilikuwa nimelipwa hiyo. Sasa nikasema hapa kuna pesa, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza kushikia hiyo pesa. Nikasema hivi nikifanya fanya hata mwaka hapa, si nitakuwa nimekusanya pesa nzuri tu hata kumsaidia mamangu na kuanzisha hata biashara zangu. Nilikuwa sasa najipa matumaini, nasema kama jamaa pale alipo, kwa baadaye nikuja kuelewa ile kazi, nikasema tu kama alipo na kazi anayoifanya ndio inayomuingizia pesa hii, lazima nikomae. Yani lazima iwe isi, yani nitakomaa usiku na mchana ili nipate pesa nilingane na jamaa. Basi nakumbuka shughuli zilipo,
Na wakati huo unaishi kwake?
tunaishi kambini hapo, ameniacha sasa kwenye hiyo kambi, yani wakati huo tunalala hapo kambini hapo. Sasa nakumbuka ilikuwa ikifika shift, kwa sababu kuna watu ambao usiku walikuwa wanatembea shift kuangalia yale mashimo kama maji yamepungua waongeze. Yani tuko na namna tulikuwa tunaangalia namna shughuli zinavyoenda. Ya kwa kama shift yako sio ya usiku unalala siku hiyo. Ikiwa usiku unalala kidogo, unashtuka, mnaenda tena mnaangalia hivyo hivyo mpaka asubuhi. Kwa hiyo yale maisha mimi niliyazoea, nilivyoyazoea, japo nilikuwa nimepungua sio sana, lakini nilibidi nizoee tu kutokana na ile hali, kwa sababu natafuta maisha. Kuna jamaa mmoja ambaye nilikuja kuelewana naye pale kabla huyo bonge, huyo jamaa akawa rafiki yangu sana sana. Huyo jamaa bana akaniuliza moja. Akaniuliza, hivi mwanangu wewe na jamaa, akamtaja yule jamaa sasa jina lake maarufu. Kwani mkoje? Nikamwambia yule jamaa ni rafiki yangu. Kweli? Jamaa akaniambia kweli. Nikamwambia yeye rafiki yangu. Akaniambia mwanangu, unajua muda wote mimi niko hapa mwanangu, najua yule jamaa ni ndugu yako. Nikamwambia wewe? Akasema hapana, ni rafiki yangu tu. Nikaanza sasa kumsimulia jamaa. Nikamwambia rafiki yangu tu jamaa bana, tulisoma naye.
Jamaa kama akawa anatikisa kichwa. Lakini nikamuuliza kwani kwa nini? Jamaa akaniambia hamna, mimi nilikuuliza tu. Kwa sababu mbona sasa baada ya kumpeleza sana jamaa akaniambia wewe sio ndugu yake kweli? Nikamwambia mimi sio ndugu yake. Wewe ni nani yake? Nikamwambia mimi wewe niamini mimi ni rafiki yake. Kweli kwaje mpaka ukaa? Nikamweleza situation nzima iliyonipelekea mimi mpaka kufika pale. Jamaa akaniambia ndugu yangu, huyo jamaa hamiliki huu mgodi, huyo jamaa sio mwenye huu mgodi, huyo jamaa mbona anafahamika? Nikamwambia anafahamika, anafahamika vipi? Akaniambia jamaa nani amjui? Sema tu ni watu ambao hapa kambini naelewa mimi na Bonge ndio tunaelewa issue wanazozifanya. Hao wafanyakazi wote wanaelewa kwamba jamani ni mmiliki wa mgodi. Kwa sababu yeye na ule mmiliki nafikiri wanafahamiana. Akaniambia si mmiliki. Sio mmiliki kabisa. Huyu jamaa sio mmiliki. Wewe mimi sikutanii. Sasa jamaa hakuniambia jamaa anachokifanya. Ila tu alivyoniambia vile akaniambia, wewe mfuate Bonge, si ndio umezoeana naye? Mfuate Bonge tu atakwambia. Kweli nakumbuka ndugu mtangazaji, siku moja nilikaa kwanza na sikutaka wasiwasi ule japo nilikuwa nao, lakini sikutaka kutilia maanani sana, nikaamua kutulia zangu kwa sababu hapo tulikuwa bado tunawasiliana na jamaa, si alininunulia simu, alikuwa tu ananipigia simu, vipi ndugu yangu unaendeleaje? Nikamwambia brother, mimi niko vizuri. Ananiambia wewe komaa tu, mimi huko nadhani nitakuja tu hivi karibuni kwa sababu bado kuna biashara zangu nyingine nasimamia, ukoe kuwa na amani. Kwa hivyo tulikuwa tunaongea naye kwenye simu, sikuwa na mashaka. Nakumbuka sasa siku moja ulikuwa ukitoka pale kambini ukitembea kama kilomita 2, kwa kuna sehemu wanauza pombe. Yaani kwa kama kuna sehemu ya starehe, wanawake pia walikuwepo pale, muziki unapigwa, muziki mnene nini. Siku hiyo Bonge akawa ameniambia, hebu tuenzetu pale leo, sikuwa shift ya usiku. Kwa jamaa akaniambia tuenzetu pale hata tukapoteze mawazo. Si unapiga vitu? Nikamwambia mimi vitu sipigi. Bonge akawa anashangaa sana, mwanangu unywi vitu? Nikamwambia mimi sipigi. Unywi vitu sasa unapata starehe gani duniani hapa zaidi ya vitu? Nikamwambia starehe yako kubwa ni nini? Wanawake au? Nikamwambia mimi hata masuala ya wanawake rafiki yangu hapana.
Yaani bado hujaanza.
Bado sijaanza. Akaniambia basi sawa twende tu pale, hata kama ni soda au maji utapata pale na nini. Basi sikio bana, huyo Bonge akawa amenitoa out.
Jamaa alishangaa, wewe pombe hunywi, kwa wanawake haupo, starehe yako ni nini?
Na ndo alichokuwa nashangaa kikubwa, kwa sababu watu wa mgodini, brother, ndugu mtangazaji, starehe yao kubwa ndio hiyo. Pombe, wanawake. Hata wale jamaa tulikuwa nao pale ndo starehe yao kubwa ilivyokuwa pale. Pombe, wanawake, sigara sana yani, kwa sababu mimi tulilelewa maisha fulani hivi, nakumbuka maisha fulani ambayo yalikuwa ni maisha ya kwanza, ni maisha ya kukaa mbali na marafiki. Pili ni maisha, kwa sababu mimi mpaka namaliza shule marafiki wangu ambao nilikuwa nao ni marafiki ambao nimesoma nao tu. Lakini marafiki hao mtaani, sikuwa na rafiki mtaani. Rafiki nilikuwa na rafiki, labda rafiki yangu ni ule ambaye tunakuta majirani, mnakaa na nini, tunapiga ndoo, lakini sikuwa na marafiki wa kusema labda kutoka mtaani, hapana. Marafiki zangu ni wale ambao tulikuwa tumesoma nao. Kwa hiyo tokea hapo mimi nilijengwa kutokuwa na marafiki ambao namshukuru Mungu pia, pengine labda ningewapata wangenipelekea mimi kuingia kwenye vishawishi vya kunywa pombe, kuvuta sigara, umalaya wa wanawake. Namshukuru Mungu sikuwa hivyo.
Mkafika hilo eneo sasa.
Tukafika hilo eneo, jamaa basi jamaa akaanza kunywa pombe kwa sababu siku alinitoa out kwa pesa yake. Akanunulia pale. Pesa yangu mimi nakumbuka kipindi hicho nilikuwa namtumiaga mama kwenye simu, namrushia mama, anaenda anatoa, saa nyingine nampigia simu, nyingine anabaki nao natunza. Jamaa akanunulia pale akasoda, nikaanza kunywa pale, jamaa anakunywa zake pombe, akanywa akanywa. Imefika mida fulani hivi jamaa kama akaanza kuchangamka sana. Sasa mimi ikabidi nimuulize jamaa. Nikamwambia brother, ameniambia yule jamaa sasa aliniambia kuna jina nikamtajia, ameniambia jamaa kwamba jamaa nije nikuulize vipi kwani? Maana jamaa kama nimepata mashaka, maana jamaa ameniambia sio huu mnani mgodi sio wake, kwani mgodi ni wa nani? Maana mimi naamini jamaa aliniambia mbona ni wake. Jamaa akaniambia mdogo wangu, haya mambo ni makubwa, tulia, kunywa kwanza. Na ndio maana nilikwambia ungekuwa unapiga haya mambo na upige mimi, haya mambo asingekuumiza kichwa. Unaona? Wewe sema sasa kwa sababu pombe huyu mdogo wangu unaumia kwa vitu ambavyo hata si vya msingi. Ila akaniambia mdogo wangu, yule jamaa mimi si hata ulivyokuja alitutambulisha wewe ni ndugu yake, ni mdogo wake. Na ndio maana mimi nikafahamu haya mambo unaelewa wewe. Lakini yule jamaa ndugu yangu, rafiki yangu nikueleze, yule jamaa ni jambazi. Kiukweli brother, jamaa alivyoniambia vile nilichoka.
Nikawa sana navuta pumzi, nasema jamani jambazi eh. Jamaa akasema ah, mbona hiyo inafahamika? Jamaa mbona ni jambazi? Nani amjui? Sasa mimi nikajua wewe ni kwa sababu ni jamaa alivyotutambulisha ni mdogo wake. Nikajua kwamba wewe unaelewa. Kwa nikajua situation nzima unaijua, kwa sikutaka hata kukuuliza. Kwa nikamsimulia jamaa mimi na jamaa tulivyokuwa toka tumetoka shule na namna tulivyokutana pale Mwanza. Kwa jamaa akapata sasa mwanga. Akasema akaniambia mdogo wangu huyo jamaa ni jambazi. Na ujambazi wanaendaga kufanyia huko Mtukura. Unaifahamu sehemu moja inaitwa Mtukura? Nikamwambia mimi sifahamu. Ananiambia ni huko mpakani mwa Tanzania na Uganda huko. Ndio anaendaga kupiga huko issue. Mbona anafahamika? Hata pale kwake mkewe anajua yule jamaa ni jambazi yule. Ah! Kiukweli brother, siku hiyo sikupata usingizi usiku. Nilichoka. Nikawa nawaza, huyu jamaa ni jambazi eh. Na maana hata simu alioninunulia ni pesa ya ujambazi na hizi nguo eh. Ah! Yaani brother, nilikuwa najiuliza maswali sipati majibu. Basi tulivyo.
Naam, jamaa anajiuliza maswali pasina kuwa na majibu yoyote, kama ambavyo msikilizaji leo hii basi unajiuliza hapo ulipo, kama ambavyo anajiuliza ndugu yetu Lwanda Magere kwamba kama jamaa ni jambazi na zile zote ambazo ama vitu vyote ambavyo alimnunulia kwa hela haramu. Sasa mwisho wa safari ilikuwaje? Ndilo swali ambalo hata wewe msikilizaji unajiuliza muda huu. Basi nikusihi kwamba